Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia hotuba ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kuanza kumshukuru na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa uongozi mzuri ambao ameuonesha mpaka sasa tokea awe rais wetu, na kwa kazi nzuri sana ambayo anaendelea kuifanya. Na ndani ya muda mfupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia ameonesha uongozi mzuri uliotukuka na jamii ya kimataifa imetambua kwamba Tanzania tuna rais kweli kweli, rais mama. Vile vile napenda niweze kuwapongeza Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na naibu waziri wake na viongozi wengine wote wa wizara kwa kuweza kutuletea bajeti ya kisayansi kwenye bunge letu hili, bajeti ambayo kwa kweli imegusa maeneo mbalimbali ya vipaumbele vya nchi, imegusa makundi mbalimbali. Kwa kweli mimi ninawashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ngara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili bajeti hii iweze kutekelezeka, ni wazi kwamba lazima tupanue wigo wa kodi na ni lazima maeneo yote nyeti ya makusanyo ya fedha yaweze kuboreshwa ili kodi iweze kukusanywa. Kwa minajili hiyo, jimbo la Ngara ni miongoni mwa majimbo ambayo yamekaa kimkakati. Jimbo la Ngara linapakana na nchi mbili za Rwanda na Burundi, na kutoka Ngara kwenda Goma DRC ni kilomita 355 na kutoka Ngara kwenda Juba ni kilomita 1094. Hivyo tuna mwingiliano mkubwa wa maeneo yote haya na biashara mpakani kwenye jimbo la Ngara imeshamiri kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo vya forodha vinavyotakiwa kufanya kazi kwenye jimbo la Ngara ni vituo vinne, lakini mpaka sasa ni viwili tu vinavyofanya kazi, yaani kile cha Kabanga na kile cha Rusumo. Kulikuwa na kituo cha forodha cha Mgoma ambacho kilianza kufanya kazi miaka ya nyuma, lakini baadaye kituo hiki kilifungwa na TRA upande wa Tanzania waliondoka. Lakini wenzetu wa upande wa Burundi wamejenga jengo kubwa sana la kisasa, wameweka taasisi zao za mamlaka ya mapato pamoja na uhamiaji upande wa Burundi. Lakini sisi kwa upande wa Tanzania, wataalamu ambao kuna mtaalamu alitoka TRA makao makuu, wamekuwa wakienda pale Mgoma kwenda kutembea, kwenda kufanya assessment, na ripoti wanazozifanyia assessment hazijawahi kutoka, na kinachoendelea hatujui ni kitu gani. Ni muombe Mheshimiwa Waziri atoe maelekezo TRA, taarifa iliyoenda kuchukuliwa pale, taarifa itoke na kituo hiki kiweze kufanya kazi. Kuna kamati ya kushughulikia masuala ya magendo ya mkoa inaitwa FAST. Kazi yake ni kwenda kukamata wafanyabiashara ambao kwa kweli ule mpaka ni lazima wafanyabiashara wautumie kwa magendo, kwa maana ni ngumu mfanyabiashara kusafiri zaidi ya kilomita 50 kwenda kutafuta huduma za forodha, wakati anaweza kapitisha kwenye njia za panya mzigo wake wa kilo 10, kilo 20 na kaweza kupitisha. Hivyo badala ya kuhangaisha hawa wafanyabiashara, ninaomba sana Wizara ya Fedha na Mipango iweze kutoa maelekezo. Kama zamani huduma ya forodha ilikuwepo na kulikuwa na majengo ya kawaida yanayotumika, na upande wa pili wa Burundi tayari wako tayari kwa ajili ya biashara mpakani, sisi tunakwama wapi? Nimuombe Mheshimiwa Waziri atakapokuwa na konkludi, kwa kweli tunaomba uwatendee haki wananchi wa Ngara na wafanyabiashara wote kwa kuruhusu kituo hiki cha forodha cha Mgoma kiweze kuanza kutoa huduma za forodha. Kwa upande mwingine, tuna kituo kingine cha forodha cha Murusagamba kilijengwa mwaka 1990, baadaye kikaungua. Mwaka 2016 kikajengwa upya baada ya kuwa kimeungua. Baada ya hapo TRA mkoa na TRA Ngara wakaomba kupewa namba maalum ya utambulisho wa kituo hicho, yani identification number, kodi. Tokea mwaka 2016, Mheshimiwa Waziri, hiyo namba hatujapewa kwenye kituo chetu cha forodha cha Murusagamba. Kamishna wa TRA ameishikilia hiyo namba na kuomba Mheshimiwa Waziri, tunaomba hiyo namba, identification number ya kituo chetu cha forodha cha Murusagamba iweze kuletwa ili kituo chetu kianze kufanya kazi. Kulikuwa na modem, Mheshimiwa Waziri, ile modem ilichukuliwa kutoka kituo chetu cha forodha cha Murusagamba Ikapelekwa Kyerwa, ikatumika Kyerwa, na Kyerwa baadaye ikachukuliwa ikapotelea hewani. Mpaka sasa hivi modemu yetu Mheshimiwa Waziri ya kituo cha forodha cha Murusagamba hatujui imepotelea wapi. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, modemu yetu irejeshwe kwenye kituo chetu cha forodha cha Murusagamba ili kituo hiki kiweze kuwa automated, kianze kusomana na wafanyabiashara waache kupata tabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mfanyabiashara anapokwenda na gari lake la mzigo, anafika Murusagamba na lipaki pale, inabidi asafiri umbali wa kilomita 123 one way kwenda kupeleka nyaraka zake zipigwe muhuri kwenye kituo cha forodha cha Kabanga, na baadaye arudi tena asafiri kilomita 123, jumla kilomita 246 kutafuta huduma ya forodha. Tumekwamishwa na vitu viwili, identification number na hiyo modem. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli ninaomba utoe maelekezo hivi vitu viletwe ili kituo chetu cha forodha cha Murusagamba kiweze kutoa huduma kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Ngara, kwa ajili ya wafanyabiashara, lakini na wakati huo huo kiweze kusaidia kukusanya mapato ya serikali ambayo yanahitajika ili bajeti hii uliyoileta Mheshimiwa Waziri iweze kutekelezeka katika kipindi chote hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia niongelee eneo la urasimu lililokuwa likiwakumba wadau wa maendeleo hasa NGO. Kwenye ukurasa wa 29 wa hotuba ya bajeti, Mheshimiwa Waziri ameonyesha bayana kwamba kumekuwa na ukiritimba kwa wadau wa maendeleo wanapokuwa wanaleta fedha zao kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, wanakutana na figisu figisu kule Wizara ya Fedha, na kulikuwa na sheria ambayo inataka msaada unapokuja ndani ya nchi, on entry, ule msaada uweze kukatwa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka dunia ilikuwa inatucheka. Kuna haja gani ya kukata kodi kwenye msaada unapoingia moja kwa moja pale BOT, wakati msaada huo huo unaendelea kukata kodi nyingine kama vile PAYE, withholding tax na kodi nyingine baada ya msaada ule unapoingia kwenye matumizi? Ulimwengu mzima ulikuwa unatushangaa Tanzania. Yuko mfadhili mmoja kwenye bajeti yake yeye anatenga zaidi ya dola milioni 500 kusaidia nchi zinazoendelea kama Tanzania. Sisi na figisu figisu zetu tunaendelea nazo Kenya mpaka wakaongezewa fedha zetu zaidi ya dola milioni 200 wakapelekewa kule Kenya. Sisi tunaendeleza figisu figisu. Mheshimiwa Waziri, umeweka vizuri sana kwenye hotuba yako. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, futilia mbali hiyo sheria ambayo inasema tutoze kodi moja kwa moja on entry, wakati fedha hizo zinaongeza wigo wa kodi kwenye taifa letu. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, wala usipate kigugumizi, futilia mbali hizi sheria. Watu wanatushangaa. Ule ni msaada. Mataifa ya nje yanatenga fedha zao kuja kutusaidia sisi nchi zinazoendelea. Sisi tunakwenda kukata kodi ya moja kwa moja, wakati tuna uwezo wa kukata kodi hivyo hivyo tukaipata baada ya fedha hiyo kuingia kwenye matumizi. Kwa kweli hapa umeitendea haki nchi, na Mheshimiwa Rais tunampongeza sana kwenye eneo hili. Nenda futilia mbali hiyo sheria inayotaka tukate kodi kwa sababu imekimbiza wadau wetu wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo napenda kuliongelea ni mradi wa kielelezo wa Kabanga Nickel ambao umeonyeshwa ukurasa wa 16 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, baba yangu alipozaliwa alikuta kuna kitu kinaitwa mradi huu wa Kabanga Nickel. Akakua, akamuoa mama yangu, wakanizaa na mimi, na mimi nimezaliwa nimekuta kuna mradi huu wa Kabanga Nickel. Mwenyekiti, na mimi nimekuwa, nimeoa, nimepata mtoto wa kwanza anaitwa Ndairagije, naye amekuta kuna mradi wa Kabanga Nickel. Nimekaa miaka 6, nimepata mtoto mwingine anaitwa Irakoze, naye amekuta kuna mradi wa Kabanga Nickel. Kwa upande wa maraisi, amekuja rais wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sasa tuna rais wa sita, naye amekuta sasa ndo mradi huu wa Kabanga Nickel mchakato unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kwa kweli Kabanga Nickel wawezeshwe, umeme upelekwe, leseni ya kuchimba haya madini itoke, ili uwekezaji huu sasa Mama Samia anyanyiwe hii ngoma. Hii ngoma inanyenyuka na Mama Samia. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wangu umeisha, lakini ninaomba sana Mradi huu hawa watu wapewe leseni ili uwekezaji uweze kuanza. Asanteni sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.